Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Na leo bana nimekutana na mshikaji wangu kabisa, mwanangu kitambo sana, Haidary Skoda, Skoda Boy kutoka kule Dodoma. Yaani huyu ni mwenyeji wa Dodoma lakini ni mzawa wa Dar es Salaam na maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Kama kawa mzagazi.
Mzuka.
Sana.
Karibu sana brother. Unajua nilikuwa naangalia siku moja, sijui ilikuwa ni wewe ulienda Dodoma kwenye redio yenu moja ukaongea biti ya taarabu.
Shukrani sana. Yeah, ni mimi.
Ukaua sana kwenye biti ya taarabu.
Wale walikuwa wanataka kuni challenge kwa sababu unajua mi ni freestyle ambaye sijawahi kushindwa kwenye beat, kwa hiyo wakaona kwamba mko tu kuchallenge na mwisho wa siku ikawa imekula kwao. Na vile unavyoona vile ilikuwa ni kwenye kipindi, lakini watu walikuwa wamebeti kwamba akiweza huyu fulani anachukua mpunga hivyo.
Watu walikuwa wamebeti.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nikafanya, watu wakachukua hela yao. Yeah.
Na watu wakachukua hela.
Kabisa, tukagawana vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na vile vile pia ni member wa Mexicana La Cavela na I'm the boy from Mexicana La Cavela, ile verse ya kwanza ile kwenye Kamba Tukamba.
For sure. Yeah, kamba tukamba, yeah.
Haidary Skoda alifungua ile kazi. Kwa hiyo sio mpya sana kwenye masikio ya watu.
Yeah. Yeah.
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki utakuwa unaelewa nini ambacho mimi nazungumza. Sasa leo tupo katika set nyingine ya Chimbo la Hip Hop na inabidi tuichape midundo na mistari live live kabisa. Na leo mtaniwia radhi, maana mimi najua kinachoenda kutokea, ila kwa ambao hawajui, machi inaweza kupata sauti kidogo hapo.
Yeah.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Yeah.
Skoda boy, Skoda boy.
Yeah. Yo, vijana wameathirika kwa nguvu za mihadarati, maisha yamekuwa magumu kaka, kanuni za hisabati kila siku bora jana menda bebe kabati, pesa ngumu hazionekani kama tupo bostazati siku hizi bwana, dili wa mama sichana madingili, pesa jonekani hata matozo wajipigili, imejificha toki hata kifanyia zikiri, hali mbaya mpaka kwa wasome madigiri, hai hanko magu hapa ni kazi, ukosefu ajira ndo mama unaozalisha majambazi, kwa maana humli unakwenda alafu majukumu ni shazi, hali mbaya talikiza watoto wengi kwa shangazi, siku hizi bwana hakuna tasenti ya kubwa kota, watu wamekuwa wanyama di shetani na togopa, na dhambi zikizidi sana unaokoka, la shida zikizidi unajinyonga unaondoka.
Ah. Two.
Yeah, sikia.
Chill, chill, chill.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, okay.
Skoda boy.
Round two, yeah. Sikia, yo. Kwa bahati mbaya dunia sasa kila kitu pesa, hospitali pesa, polisi pesa, kupata kazi pesa, kwa mganga pia ni pesa, napata macho duma mochwalo usipotoa pesa kwa yeah. Yeah.
Pesa. Kila kitu siku hizi pesa, mshikaji wangu.
Yeah. Sasa sikia, kuna ile biti ya mwanzo hii.
Ile biti yao, Ile biti ya mwanzo tunayo, unataka ile biti ya mwanzo ile?
Yeah. Yeah.
Ile biti ya mwanzo si hii hapa mshikaji wangu. Hiyo, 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 hiyo. Hiyo, hiyo.
Yeah.
Let's go.
Sikiza, yo.
Go Skoda, go Skoda.
Yeah, sikiza.
Yeah.
Yo, mimi ni msakari sana ila bwana siwezi fananishwa na wa marapa fulani wakali rapa kupita wanaandika di freestyle wanajisolisha kwamba bado sijazikwa futi 6. Mimi nitachana takizeka sitafichwa. Na niko tayari hata kuianzisha vita. Nitachana divi bibi vishoboke na mimi walize ujana wangu ulikuwa vipi, lakini maana wapate picha navyo speed madini. Yeah, sikiza.
Chill, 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 chill.
Yo, I got it, mimi ni mkali toka way back. Kama unabisha sibishani, go get my tracks. Nataka beef, I don't give it. Kila beat natafuna mia call the snacks. Rest in peace where I wish you come back. Ukiwa na mama pale Osama huku Tupac. Mademo squeezy bwana itwa napenda six packs. Hawajui kama mimi mfugaji ama na six stacks. Smoke mistari kawidi ndana zigi. Ukinita korabu biti bov mimi siji. Na peace mistari midundo navyojigi. Kamuli kadogo la kwa flow hambigi. I got it scored dudu killer, I'm a bushman. Sina pesa nkasema gadamu zoma chain. Ila kwa rhymes zenye maumivu ka Christopher. Jadi wa mistari wananiita Skoda Bin Laden.
Chill, chill, yo.
Yeah.
Chill, chill, yo. Chill, chill, yo.
Yo.
Bana, leo humu ndani leo nimeweka biti mbili kwa sababu inabidi nizungumze na Haidar.
Yeah.
Lakini ile hii, sema tena na wanao, sema tena na wanao.
Yeah.
Chop.
Yo. Huh. Wanasema eti nifanye freestyle. Nikichana wana watu watanipa free smile.
Ndio.
Nachana na tabasamu na kwenye akili tayari nishapandisha wazalam.
Majabu ya humu ndani bwana, washikaji wote wamesimama na nicheke tu mimi ninavyochana. Kwanza nina saa nyeusi, pua yangu hii imelala, siyo ndefu kamtusi, nachana nikispiti na namwaga vilusi, maneno mengi kichwani kama na kichwa cha kamusi.
Eh, eh, eh,
Niko na mwanangu JRJ, nina nguo fulani cargo pants, sina kata K.
eh.
Washikaji wanasema okay, michezo freestyle, mitindo huru mimi nafanya everyday. Kuna taa inanimulika, nachana paka nahisi nataka kukanika, mistari kama vile nataka kuchanika, nikichana wanasema skandal natwaibisha.
Eh,
Yo, eyo ni freestyle babu, hii mistari yenye mimi nachana kwa ghadhabu, hata ukiniwekea beat talabu naweza nikamchana tade mwanekana kujificha na hijabu.
eh.
Yo, shati langu la dogi dogi, mistari yangu sio ya kukodi, nachana paka kesho marapa naingia ndani ya wagongi hodi. Hodi hodi. Yeah. Yeah. Here, yo, naweza nikasema i round 2 kwa bahati yenu leo na chana kumekaa tu, sitaki kusimama juu, manake nikisimama naweza hata nikafufua malemu ngwewa East Zoo. Yeah. Niko na bwana wengi humu ndani na tayari kwenye kiri nishapandisha mashetani na kichwani sina majani, niko kama skani mimi nachana paka naisi napandisha mamolani mwana koje kamera nimekaa hapa Dar es Salaam, rapper fulani toka Mexicana la Cavela, mwana ameshika tripod, mistari yangu hapa mwana situmia iPhone sinaga iPod, niko hapa mwana ka mwamba ambaye anakaa sana rodi anavizia kuzichomoa iPod.
Eh.
Umeona hizi alama ni alama za Chadema freestyle na vitu fulani ndio bwana sema. Mtoto nimezaliwa na mama anaitwa Rehema, kama unashindwa zumia pumzi wache kuhema.
Ah! Eh.
Yeah, this is how I do.
Ah, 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 ah. Bala, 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 bala.
Yeah.
Haidari Skoda, my brother, haujawahi kuniangusha bado.
Yeah. Na hapa sijapandisha jini bado. Tunaongea sana leo kuliko kuchana.
Kweli.
Yeah.
Kabla hatujazungumza, kabla hatujachana na vitu vingine kama hivyo, please brother, niambie kuhusiana na movement zako Dodoma, kwa sababu unajua tunakuona upo Dodoma na tunasikia pia upo Dodoma, lakini wewe upo Dodoma na unajua nini ambacho kipo kule.
Yeah. Yeah. Kwanza kabisa kitu ambacho kinanifanya niko sana Dodoma. Unajua sisi, mimi ni baba, ni mume, pia ni mtu ambaye anamiliki familia.
Mm.
Kwa hiyo kiuhalisia kabisa muziki sio kitu ambacho kinanipa sana. Yaani kawaida unajua eh?
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa katika familia niweze kutimiza kama baba, kama mume, unanielewa. Kwa hiyo Dodoma kule nina biashara zangu, Dodoma na biashara zangu kule na duka langu la simu na harakati zinaendelea.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana watu wanauliza kanisa uko sana Dodoma, kwa sababu kipato changu kikubwa sana nakipatia kule, na ndio maana muda mwingi niko Domtown.
Mm.
Lakini ninapotokea harakati za muziki kama hivi nakuja, sio issue sana. Siku hizi tuna train bana, masaa matatu manne tuko Dar es Salaam, kwa hiyo haisumbui.
Mm. Ni kweli. Na Dar es Salaam, wewe umesema unaendesha maisha yako Dodoma.
Yeah.
Dar es Salaam ni kitu gani umekiona ukasema ah, sasa kwa hapa tulipofikia bwana, nataka nijue sababu ya mzao wa Dar es Salaam kuishi Dodoma, kwa sababu tunachokijua sisi na hata anayetutazama anafahamu vizuri Haidar, watu wengi ambao wapo mkoa ndo wanakimbilia Dar es Salaam, lakini wewe ni mzao wa Dar es Salaam ambaye sasa hivi umekimbilia mkoa.
Kwanza, cha kwanza ni fursa, kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa na plan nifanye Dar es Salaam sio vitu vigeni, na ni vitu ambavyo haikuwa rahisi kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa sana.
Mm.
Sawa, unataka kufanya unafanya wapi?
Mm.
Umeelewa? Ila sehemu kama Dodoma nilivyoenda kwa mara ya kwanza, nimeona kabisa kwamba kuna washikaji wangu wengi ambao walikuwa, kwa mfano kama Gifted yuko kule anafanya hiyo biashara, na nimeona kabisa kwamba kuna fursa naweza kumbe nikafanya. Okay, nilipokuja Dar es Salaam nikaamua kabisa kwamba sio kirahisi.
Mm.
Yani mara kwanza wakati naanza kwenda kuishi Dodoma haikuwa rahisi, kwa sababu nilikuwa nawaza vitu vingi, familia iko huku, mavitu mengi yako huku, hata mziki pia, yani ukitaka kufanya sometimes huku kila kitu.
Mm.
Lakini kuna maisha nje ya mziki.
Mm.
Unaishije maisha mengine nje ya mziki? Kwa sababu kwa ajili yangu na kwa mziki wangu unaofanya mimi bro, mziki haujawahi kunilipa hela yani ambayo naipata kuizidi biashara yangu. Yaani biashara imenipa vitu ambavyo mziki haujawahi kunipa. Kwa sababu sinaeleweka, lakini yani kwamba biashara ninazozifanya zimetengeneza vitu vingi kwenye maisha yangu kuliko mziki. Kwa hiyo nikaona okay, acha nikafanye biashara, mziki unafanyika tupo kila siku, na nashukuru Mungu hata sasa hivi pia mziki wenyewe unategemea biashara zangu. Kwa hiyo lazima, ndio maana niko sana kule.
Yaani biashara ambazo umezianzisha zinaofanya mziki uwe tegemezi kwa hizo biashara.
Ndio maana hata kuna kipindi nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa nasubiri mambo yangu kwanza yakae sawa, lakini this time nimeamua kurudi kwenye mziki Kwa sababu nina ako kaela ambacho naweza nikasema niende Dar, nirudi Dodoma, niingie studio, ni record, ni shoot video, nifanye nini hivyo.
Mm. Kwa kijana ambaye yupo Dodoma anatutazama sasa hivi na anapiga hesabu, yani anachanga changa madusko ili aje Dar es Salaam kuhaso, na kijana ambaye yuko Dar es Salaam alafu hana hata mchongo, unajua alafu anaambiwa ukienda zako pori kuna mashamba, kuna ardhi iko wazi huko, unaweza ukafanya vitu.
Yeah.
Wewe ukiwa kama shuhuda namba moja, unatupa maelezo gani, maneno gani ya kumwelekeza kijana ambaye yupo kwenye situation ambayo haoni kama kuna fursa mkoa?
Kitu cha kwanza, kila binadamu ana malengo yake. Wewe malengo yako ni nini?
Okay.
Mimi malengo yangu ni kuishi sehemu yote ambayo nitapata riziki. Ni sehemu ambayo mwanangu hataishi maisha magumu, mimi mwenyewe sitaishi maisha magumu, unanielewa? Kwa sababu hata Dodoma pia inaweza ikawa sio sehemu yangu ya kuishi, kwa sababu sehemu yote ambayo mimi nahisi naweza nikaenda nikapata pesa ndio nyumbani kwangu. Unanielewa? Kwa hiyo inategemea malengo yako. Kuna wengine watu wa mjini hapa hapa na wanaendesha maisha yao hapa hapa na wanapiga bao hapa hapa na wanapata hela, na kuna wengine wanatoka Dodoma wanakuja Dar es Salaam wanatengeneza pesa. Kwa hiyo inategemea tu Mungu akupangia riziki yako iko wapi. Ila kwa mimi sasa hivi nafikiri riziki yangu iko Dodoma, ndio maana sijutii kwanza kukaa, kwa sababu kule fursa ziko nyingi. Yaani ukifanya kitu kinaonekana tofauti na Dar. Mfano kama biashara unafanya mimi sasa hivi, niambie naenda kufungua wapi duka la simu? Makumbusho yamejaa, Mwenge yamejaa, kila sehemu hapo. Lakini kule kuna sehemu nikipeleka ofisi yangu tu nikauza tu charge, protector covers, napiga hela.
Kwa sababu ni machache.
Of course yes, ni fursa ndio nilikuwa nimeizungumzia. Yeah.
Vipi lakini vijana wengi hawakioni kilimo kama ni fursa. Sijajua kama wewe uko kule unaona hizo hayo matobo kwamba bana, kumbe ardhi imekaa tu, watu wanaweza wakaja wakalima mahindi, zabibu, mtama labda na vitu vingine kama hivyo.
Na ubaya kwenye kilimo, sijawahi hata kuwa na rafiki yangu ambaye anafanya hizo shughuli. Kwa hiyo siwezi kukizungumzia sana, sitaki kudanganya watu. Kilimo hata mimi pia sijawahi kufikia kufanya kilimo. Ila kwa baadaye huko of course unajua mimi chochote ambacho nahisi kitanilipa, nikiona watu wamefanya, nikiona kwa macho kwamba JR akafanya, kweli kimemuingizia na JR hata nificha kwamba mwanangu nimepita hapa, nimepita hapa, nimepita hapa. Tunafanya tu. Siku hizi mradi tupate hela, haina haijalishi unafanya nini. Kikubwa tu usivunjie serikali nini mipaka yake, usimkosee Mungu basi. Chochote chenye hela tunafanya siku hizi.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi nikikuuliza hili swali sijui kama nitakuwa nimepatia, lakini kama nimekosea sio lazima ulijibu.
Twenzetu.
Kwa sasa hivi ni msanii gani ambaye unamuona ni namba moja wa rap Tanzania katika generation mpya hii?
Swali gumu lakini jepesi. Yaani of course kwa mimi ukiniuliza nitafuata mapenzi yangu. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Conboi.
Dino.
Yeah, Kanabino, Rashid. Kwa mimi naona, kwa mimi kwa akili yangu naona jamaa ana deserve, japokuwa sijui wengine wanamchukuliaje, lakini kwa mimi, kwa sababu ukiachana na ushabiki pia mimi naangalia vitu vingi. Yaani mimi nikishabikia mziki, umeelewa? Mimi nikishabikia mziki na mtu mwingine anaposhabikia mziki ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mimi naushabikia kwa ndani zaidi. Yaani mimi sinaujua naufanya, kwa hiyo nitaushabikia kwa ndani. Ni sawa sana wewe sasa hivi ukienda kuambiwa hebu kuwa jaji sehemu kuhusu watangazaji, hautojaji kwa sababu wewe ni jaji, ila utajaji kwa sababu ni mtangazaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi, kwa utaalamu wangu, nafikiri Conboi ana deserve sana Kanabino. Mimi ndo msanii wangu pendwa kwa sasa hivi kwenye generation mpya.
Nice. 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 Na unadhani kwa hapa tulipo sasa hivi kwenye kizazi tunaita Generation Z, hii generation si rafiki sana na miziki ambayo inakuwa ina ujumbe fulani hivi na watu wamefunga funga sana ujumbe, yani unajua ile consciousness, hii generation imejengwa hivyo.
Yeah.
Maana mimi nataka nijue kutoka kwenu.
Siku hizi kwanza kuna kasumba moja anasemaga kwamba siku hizi mashabiki wa mziki ndo wanavyotaka. Sio kwamba mashabiki ndo wanavyotaka. Sisi hapa wasanii tunawapa nini mashabiki? Kwa sababu kuna wasanii ambao washafanyaga vizuri na hana nyimbo hata moja ya anasa. Mfano mtu kama 20% hajawahi kuwa mwanamuziki wa anasa, umeelewa? Lakini ngoma zake ni na watu wanazijua na ni msanii mkubwa na watu wanaimba ngoma zake. Wewe hapo unatengenezea mazingira gani wasanii wa mashabiki wako kwenye kusikiliza? Ila kitu ambacho mimi nakiona sasa hivi wasanii wengi ni wavivu. Wasanii wengi ni wavivu wa kufikiri, wanahisi tu labda wewe ukichana sana ndo mkali. Sawa, ni mkali, alafu kwamba hata ngoma zako okay, kesho tukikaa tuseme leo hii mfano labda mimi hata nikifa wataweka ngoma ya Kamanda pale itapigwa Daz Nundaz, kwa sababu ni ngoma ambayo ipo na inaishi. Sasa wewe kesho watu watafanya nini kuhusu muziki wako? Ndio ile mwisho siku unaimba tu we mkali, uko zako unakunywa sijui na bebes nini na nini. Ni uvivu wa kufikiria tu.
Kwa hiyo kiukweli kabisa na kiuhalisia ni kwamba Mashabiki, wasanii wa rap ya Tanzania kwenye kizazi kipya, kwa ninavyokusikia, kuna vigezo vingi hawana.
Sana. Kwa sababu unajua sawa, unajua kuchana, alafu tunajua unajua kuchana. Ehe. Unachana nini sasa? Kwamba mimi mkali, sawa wewe mkali. Ehe. Kitu gani kingine? Mfano, kuna msanii kama Rapture. Ni mkali. Ngoma zake ukizikaa hivyo, yaani ngoma zake unaweza ukazisikiliza, unaweza tu ukaimagine kama movie kwamba kuna kitu anazungumzia ndani yake, kuna story anaweka, unaelewa. Au mtu akizungumzia kwamba yeye amehustle kwenye muziki wake, unaelewa. Mimi kwa mfano kama na ngoma yangu inaitwa Naota, ukisikiliza ile ngoma unaelewa nilichokiimba. Hata ile ngoma ambayo naenda kuacha leo ni ngoma ambayo ina content, nikiimba haina haja ya kuuliza maswali mimi nilikuwa nafanya nini, kwa nini nilikuwa sifanyi muziki, haina haja kwa sababu nimejiuliza na nimejijibu. Kwa ni vitu ambavyo unatumia tu akili na ufikiriaji mkubwa ambavyo wasanii wengi wa sasa hivi ni uvivu sijui au ni nini, I don't know, lakini ni uvivu wa kufikiria tu nafikiri. Mtu kama Disaster unamwonaje? Kwani ni wa zamani, si ni wa sasa hivi?
Mkali.
Lakini ngoma zake mwanangu, nyimbo yake moja Disaster anaweza akatengeneza filamu na movie ikakamilika masaa mawili hata moja na nusu. Ngoma hii ni kufikiria.
Moja.
Wasanii wengi sasa hivi wafikiri, wakienda tu studio mavibe, wanaona tu mimi mkali, mimi mkali. Sawa wewe mkali, alafu
Kwa hiyo tukubali kwamba hip hop inaangushwa na wanaoifanya, rap inaangushwa na wanaoifanya wenyewe.
yes, rap inaangushwa na wanaoifanya, lakini hip hop hawezi kuiangusha. Yaani hata tufanyaje? Kwa sababu ile ni msingi mzito. Yeah.
Nice. Tuzungumze kuhusiana na ngoma yako Shabiki. Shabiki. Nimeona ni idea kongwe kidogo kwenye idea za wanamuziki ambao mimi nawafahamu.
Yeah.
Eminem amewahi kumtengenezea Shabiki wimbo na ukapelekea vocabulary ya Kiingereza ikachukua neno mpya stan, likiwa linamaanisha shabiki lialia. Lakini pia leo hii nimekaa na wewe unazungumza kuhusiana na Shabiki.
Yeah.
Why?
Ile ngoma kwanza ni maudhui yake niliyapata kwa sababu nilikaa kimya kwenye mziki, kwa sababu ngoma yangu ya mwisho kutoa kabla ya Shabiki ni mwaka mmoja nyuma. Nilivyo ni waga nikiposti hata kwenye mitandao yangu ya kijamii, ni lazima kuna mashabiki zangu wawili watatu watakuja kucomment pale, Haidary Scoda vipi, mbona usikiki? Hiyo kama kuna mstari mmoja nimesema uko kimya mwana, mbona yani uko kimya kama umefariki. Ni comment ambayo ni kweli shabiki alicomment, upo kimya mwana kama umefariki. Yani mimi nikisoma zile comment nikanasema okay, sana fanyeje, niwajibu hawa, siwezi kujibishana nao kwenye comment. Mimi ni msanii, hebu nitumie usanii wangu sasa kuwakilisha wao maswali yao katika mziki wangu, alafu humo humo pia katika ngoma, kwa sababu katika ngoma nimeimba mimi, lakini tuko watu wawili.
Ndio.
Kuna Haidary Scoda ambaye anaimba kuwakilisha maswali ya mashabiki, alafu yuko Haidary Scoda ambaye anajibu mashabiki kwamba kwa nini nilikuwa sisikiki na vitu gani, na nikawaambia kuwa natamani pia mimi nifike huko ambapo wenyewe mnataka, kuna hiki na hiki mnavyofanya nisifike, na pia lakini natamani pia na msione kama vile labda anafanya miayusho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipata idea nikaamua kuichora, na hata kama ulifanikiwa kusikiza muziki, hata beat pia ile instrument ni muziki ambao niliuwaza muda mrefu, na miaka kama 7 nilikuwa natamani siku moja nije nitumie ngoma yenye sampling kama ile ambapo ikipigwa watu wataisikia. Ni miaka kama 7, kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja nipate ngoma ambayo itateka sana hisia zangu na hisia za mtu mwingine, niweze kutumia ile sampling, kwa sababu mimi najua umeisikia ngoma. Ndio maana kuna kile kisample inafanya mtu upate hisia ya kusikiliza. Kwa hiyo ni muziki ambao nimeanza kufikiria muda mrefu, lakini finally sasa nikapata idea ya kufanyia katika huo muziki ambao mimi nilikuwa nauwaza muda mrefu. Yeah.
Sawa sawa. Basi ngoja tuangalie namna tu. Bana, hii time ya kwenda kusikiliza wimbo mpya wa Haidary Scoda Shabiki, na tuna preview kwenye Chimbo la Hip Hop for the very very first time, na hii ndio ngoma ya kwanza kuwa premiered Chimbo, mimi nakwambia.
Yeah.
Hii ndio ngoma ya kwanza kuwa premiered Chimbo.
Okay. Nafasi moja hivi, golden chance.
Golden Chance. Tumefanya na wasanii wengi sana wakubwa, wengi mno, lakini tulikuwa tukishia kuzungumza tu. Leo kweli kila kitu kina mwanzo. Kila kitu kina mwanzo.
Ina mwanzo mzuri sana. Yeah. Yeah, yeah. Haidary Scoda vipi? Mbona house kiki? Upo kimya mwana, yani kama umefariki. Hatusikii muziki, utengeneze hiti. Umepoa sana bro, basi tengeneza kiki.
Si ni mashabiki, unajua tumemisi freestyle zako bato na huwatishi, au tuletee miziki yani umetusnitchi, hao unataka urudi kisha uanze kuimba Kanye Shinski. Nafanya watoto wazuri na run game, wanatulisha freestyle walizoziandika damn. So the easy C ndo zinafanya tu kurem, au umesahau kuona crown MC Shujaa na S. Tulitamani sana rudi Mexicana ikashindikana, Baghdad na climax tunaona na pambana na kwaje mwana, mbona upo kimya kama umezama, au talenti imedondoka tu yokote Mungu sama. Sikiza bro, mambo najoleta ni ya kifua, alafu na post kwenye mitandao yetu na ngoma nyingi so na ngoma nyingi so. Sasa unazeka za nini? Mwamba aucho shamba, hebu tuletee mapini tuluke nayo, tubang nayo, tubang nayo. Aposti sema bofya linki kwenye bio, aposti kere mastori, aposti na miradi yayo. Wewe ni mtu unatembea na madini hauna tuna watoto na majukumu ni mengi, wa mdogo siali safari ukoshafika paka stendi. Tuliona clip fulani uliposti kimba na benda, ndio mambo tunayotaka, kwa maana ameshindwa wengi. Sasa hapo napokuja hapo sasa namueleza shabiki ninavyowish na natamani na mimi niwe huko ambapo natamani niwe.
Sawa.
Yeah. Yeah. Kuna muda natamani kuwa kama Wiz Obama, nipate tuzo ya nu kama nifanye ngoma kali nami nifike mbali, mpaka waseme siku hizi Haidari uko juu sana, kufika mainstream iwe really silver dream, mashabiki wa kumwaga the level ya big team, ifike tour kila show kubwa mi nimo, ni drop hits zaidi ya maji ya mvua za El Nino, nisendi dili kubwa za ndani, nivuke border iwe simple, zawadi ya mjengo kwa Fadi Skoda, nachoamini siwezi fanikiwa bila respect, hata nina mbio za juu zaidi ya feedback. Nilipotoka mbali na mimi nitafika tu, nipo chini lakini naamini nitafika juu. Mungu wangu amenipa sauti na mimi nitasikika tu, jogoo la shamba mjini tatamba tawika tu. Mungu wangu ananipa nguvu, kuna muda nachoka mimi, wana wanauliza tutatoka lini, na pamoja wana wa hipo one day, nami nitafika pale, show zangu nitapanga bei, siwezi jipa stress heti kisa wapo wasanii wasio na uwezo la profesa kanipita, kuna muda wanawaza vya kutisha, labda uwezo wangu nilionao, kuna mtu ananifirisha, na waza na wazua ndani ya nafsi, nifanye hit nipate pesa na seat kwenye tuwa basi, uwezo ninao kweli, na mimi najua basi, nikifanya mziki mzuri hata kifo utakuwa. Mungu nipe nguvu nizishinde sifa za kijinga, nikiwa star nisiwe na sifa za kuringa, kipanda juu na uwezo pande sit down, mimi niwakilishe mitapa kenivishe clown mimi Skoda. Yeah.
Damn, man.
Yeah.
Shabiki na msanii wake wanazungumza hapo mzee wangu.
Yeah. Kabisa. Sikia beat hiyo.
Inaokota.
Yeah.
Eh bana, kasi mpya Skoda Boy Haidary Skoda inaitwa Shabiki, umeisikiliza. Chimbo la Hip Hop tumefanyia exclusive premiere leo. Big up sana kwa Haidary Skoda.
Yeah.
Sasa mzee wangu, ukirudi Dodoma umetuachia hii.
Hiyo bana nimewachia.
Kuna plan ya video?
Hii bana, hii ngoma nilikuwa naichukulia poa, lakini kwa namna ambavyo watu wanaichukulia nitakuwa nifanyie video. Nafikiri nikisharudi zangu Domtown nitajua inaanzia wapi kufanyia video, kwa sababu mimi nilikuwa naona tu kama tu ngoma zingine za kawaida, lakini ngoma imekuwa kubwa, yani simu zinakuwa nyingi, watu wanaulizia sana video, kuona hisi video yake itakuja pia.
Sawa, thank you for your time my brother. Kama kuna plan ya I mean EP hiyo pia unaweza tuendelee kwenye pia na plan nyingine.
Pia nashukuru sana. Kwanza nitaka nikushukuru of course kwa kuja hapa, na ukiangalia pia mimi ndo msanii ambaye nimefanya premiere nyimbo yangu hapa, na sio tu nyimbo, ni audio, maana ingekuwa video inge kidogo afadhali, ni audio.
Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi sana pia kwa nafasi yako. Then nashukuru since day one JRJ ananisupport tangu dakika 10 za maangamizi, vitu kibao, yani kuanzia hapo mimi simu yangu ni moja tu.
True. True, true, true.
Imagine leo nimepiga tu simu moja, brother akaniambia nije. Kwa hiyo nashukuru sana kwa heshima yako, pia nashukuru sana kwa support yako, nashukuru sana.
Ndio. Bana, mimi pia nashukuru kwa kuendelea kutuhudumia bwana Haidary Skoda.
Yeah.
Hopefully tutakutana hata baada ya miaka 10 mingapi, 15 kwa 20, umri umeenda, tunazungumza kuhusiana na hizi moment inshallah.
Sema lakini kuhusiana na ngoma tutakutana kila mwezi.
Kila mwezi.
Sababu na plan tena tarehe 20 mwezi wa 9 na chata ngoma nyingine.
Basi karibu, maana hii platform ipo kwa ajili ya watu kama wewe bwana, wafanyaji kazi hapa ndo pahala pake.
Yeah. Of course, of course, tutakutana tena. Yeah.
Haina noma, tunaweka nukta kwa sasa, tukutane tena mwezi ujao na bwana Haidary Skoda endapo tutakuwa salama wenye afya tele tele. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, hili ni Chimbo la Hip Hop na midundo na mistari umesikia, au utuache kidogo na michano?
Kwa leo inatosha kwa sababu anajua uwezo wangu zaidi.
Basi haina noma.
Yeah.
Basi imeisha hiyo nukta.
For real.
Yeah.